Mahakama ya Juu ya Kenya kwa sasa ipo katika mchakato wa kutoa uamuzi wake juu ya kesi ya kupinga matokeo ya urais wa Agosti 9 uliompa mshindi naibu rais wa nchi hiyo William Ruto. Mpinzani wake Raila Odinga, msikilizaji, aliwasilisha kesi hiyo mahakamani akidai kuna kasoro kwenye uchaguzi huo uliokuwa wa mjongeleano sana. Mwenzangu Thelma Mwadzaya akiwa katika viunga vya jiji la Nairobi anafuatilia uamuzi huo. Thelma, bila shaka jicho na fikra zako zipo kwa jaji mkuu wa Kenya Martha Koome kama ilivyokuwa kwa watu wengi katika eneo la Afrika Mashariki. Unanisikia vizuri?
Naam, Sudi, nakusikia vizuri.
Ehe, kipi kinachoelezwa sasa wakati huu?
Mpaka sasa Jaji Mkuu Martha Koome anaendelea kusoma yale waliofikia tathmini yao baada ya kusikiliza pande zote mbili za walalamikaji na wale wanaounga mkono kauli ya IEBC, yani ushindi wa uchaguzi aliyetangaza tayari. Na kufikia sasa, kumbuka kuna masuala 6 ambayo yalikuwa yanafanyiwa tathmini kuhusu matumizi ya teknolojia iliyotumiwa na tume ya uchaguzi wa IEBC, iwapo kama fomu zile zilizo yale yaliyoandikwa kwenye fomu 34A halisi asilia, hicho kilichoandikwa pale ni sawa na kile kilicho kwenye mtandao wa IEBC, na iwapo kuna udukuzi ulifanyika, kama yale mambo yale maelezo yalidukuliwa. Haya ndio mambo ambayo amekuwa akitathmini kwa muda wote huu, na kufikia sasa anachokisema Bi Martha Koome ni kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kubatilisha kile ambacho tayari kinajulikana kufikia sasa.
Aha.
Kuhusu teknolojia, naam,
Endelea, endelea.
kuhusu teknolojia amesema kwamba teknolojia iliyotumika ilikuwa sawa, hakukuwa na matatizo yoyote, hakuna kilichodukuliwa na hakuna maelezo ambayo yalikuwa tofauti na kile ambacho wamekiona wao. Kilichoandikwa kwenye mtandao wa IEBC ni sawa na kile ambacho kilikuwa kwenye zile fomu za 34A.
Aha.
Hicho ndio ambacho anasema sasa hivi.
Na hawa wa mtuhumu na watuhumiwa kwa wakati huu, wakati kesi hii inaendelea, wako wapi wao?
Mawakili wao wako mahakamani, wao wenyewe hawakufika mahakamani, lakini mawakili wao wako mahakamani, walifika na wako pale na wasikiliza uamuzi.
Na mpaka wakati huu Wakenya mmoja mmoja wanaofuatilia na wanaotazama wako katika hali gani? Wako katika hali gani?
Kwa kweli hali sijui nieleze vipi, lakini kumetulia, kuna utulivu ambao si wa kawaida. Hakuna hata magari yanayotembea sasa hivi, yaani zile shughuli za kila siku za kawaida hakuna zile pilikapilika. Watu wametulia, kila mtu amejifungia ndani, anatazama, kuangalia, kusikiliza nini kitasemwa, na usalama umeimarishwa kuelekea katika mahakama kuu.
Hakuna mtu kwa hali ilivyo sasa. Wewe sio mtabiri na sitaki utabiri, yale yanayosemwa kitaalamu, kuna dalili zipi kuelekea hatma ya hukumu hii?
Mpaka sasa kilichosema ni kwamba hakuna dosari iliyotokea. Ndiyo, kuna matatizo ya hapa na pale, makosa madogo madogo, lakini kufikia sasa anachokisema Jaji Martha Koome ni kwamba hakuna kilichotokea ambacho si cha kawaida. Ndicho alichokisema mpaka sasa.
Sitaki kuendeleza tena, lakini ishara ya kawaida kwamba haya mashtaka, madai yanaweza kuwa yametupiliwa mbali.
Itakuwa vigumu kwangu mimi kujibu hilo kwa sababu hajamaliza kuzungumza jaji mkuu.
Na tuwe na makadirio ya muda gani sasa, kwa sababu ni muda mrefu Martha Koome akiwa anazungumza. Tutarajie muda gani pengine Wakenya watajua hatma ya nchi yao na uongozi wa nchi?
Pindi atakapomaliza kuzungumzia yote 9, masuala alikuwa 9 na alikuwa na sasa hivi mazungumzo yashafika la 7. Kwa hivyo tunasubiri mawili mengine. Kwa hivyo labda itachukua nusu saa, labda itachukua saa zima. Ni vigumu kukadiria kwa kweli.
Swala la mwisho ni kuhusu usalama wa nchi kwa wakati huu katika maeneo tofauti, Odinga na Ngome Nyanza kule na eneo la bonde la Ufa kule anakotoka Ruto. Vipi hali huko ikoje mpaka wakati tunavyozungumza?
Usalama ulikuwa umeimarishwa kote nchini kabla ya leo, maana maafisa usalama wako tayari kwa chochote kile kitakachotokea. Ndiposa watu wakashauriwa, tazameni mkiwa nyumbani, msielekee kwenye mahakama.
Mahakama ya juu, mahakama kuu. Kumbuka ile siku ya kwanza ambapo walikuwa wanaenda kuwasilisha lile pingamizi lao watu wa Azimio la Umoja wa Kenya, kulikuwa na pilikapilika, kulikuwa na rabsha, watu walikuwa wengi pale kwenye mahakama. Leo watu wameambiwa msitoke, kaeni ndani.
Thelma Mwadzaya, nitakutafuta baadaye pale ambapo litatokea lolote kubwa.